Hivi wewe ni wa kunijibu mimi hivyo?
Ulitaka nikujibu vipi labda?
Umekuwa siku hizi.
Ndio najua leo kama nimekuwa. Afu mwanamke mbona malaya wewe? Unaijiuza.
Nani malaya?
Malaya wewe.
Wewe unamtaka babako?
Namtaka ndio, si utoke kama umejua hilo.
Afu usinijibu mimi hivyo, mshenzi mkubwa.
Nenda huko mwanaharamu wewe. Huyu. Huyu mke wako.
Wewe, hebu. Nini shida?
Huyu malaya wako huyu wa kizungu.
Chukua begi ukaweke. Wewe.
Yaani kuna siku utakuta nimemuumiza huyu mtoto wako.
Ah, karibu. Karibu. Asante. Haya ndio maisha yetu bana. Sasa mgeni mpokeeni basi.
Karibu.
Asante. Sasa babdogo hapa ndo wapi?
Utapajua tu. Huyu ni kazeni yako.
Ah. Mambo?
Cousin. Karibu nyumbani.
Asante.
Huyu ni mtoto wa kaka Mashauri. Karibu bwana.
Sasa faza, hiki chakula gani?
Wewe ugali.
Ugali?
Kula. Ugali na cow beef.
Cow beef.
Nyama choma, nyama ya ng'ombe.
Faza, mbona hakuna chumvi wala sukari?
We vipi we? Ugali hauweki chumvi wala sukari.
Ah.
Kula na nyama.
Faza, mimi siwezi kula vyakula kama hivi. Yaani siwezi kabisa. Chakula hiki hakina chumvi wala sukari. Alafu mnakiita ugali, chakula gani hiki? Mimi nataka nile hata chipsi au hata chipsi mayai.
Ah, wa Kinondoni eh. Chipsi mayai. Kula ugali ukaze. Si unaona mwenzio anakuzidi mikazo? Tena wewe unashangaa kula ugali na nyama. Mwenzako Fei alikuwa anakula ugali na sukari pale Jangwani.
Ah. Faza, lakini mimi siwezi.
Mfundishe kazeni yako. Muda mwingine umlishe dagaa kurusungu.
Limeisha hilo, mimi nitamfundisha huyo. Nitamwelekeza protocol yetu hapa. Kula.
Babe. Baby. Baby.
Vipi?
Babe, vipi kuhusu ile hela ulioniambia?
Kwa hiyo hicho ndio kilichokufanya uniamshe?
Lakini wenzangu wote wameshanunua vijora, bado mimi tu.
Hepi, una akili kweli wewe? Wewe si unakaa humu humu ndani? Na muda wote unaniona? Mara ngapi mimi nimekukataza nikilala hapa sihitaji kuamshwa? Yaani mimi nimelala hapa unakuja unaniamsha wakati wewe mwenyewe unajua mimi nafanya makazi magumu, natumia sana akili. Mbona unakuwa kama mwewe wewe?
Lakini nimebaki tu mimi babe.
Unazingua bwana. Unayeyusha kinoma yani. Sijapenda hizo pigo. Alafu usiniletee hizo depo.
Ah, kaka Tahondi. Huyu ni mtoto wa kaka Mashauri.
Amekuja kututembelea na kuangalia miradi yao na nyumba zao. Si unajua tena mtoto wa kiume ni lazima awe mlinzi wa mali zao. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa siku kadhaa hapa.
Ah, ndio huyu. Ah, okay. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Okana.
Ndo Okana huyu.
Lakini jina la nyumbani lile lile bado huwa halibadiliki, Mzalali.
Baba mkubwa, mimi naitwa Okana bana. Hilo mzalali mimi silitaki hilo.
Vijana hawa.
Karibu sana Okana.
Asante sana. Na baba alinisisitiza kwamba nikija huku nikutane na wewe kwa sababu ameniambia wewe ndo mtale ambaye umebaki huku.
Sawa sawa. Na hapa ndo kwenu sasa.
Salama.
Baba mkubwa, huyu ni binamu yangu au?
Wewe, mama yako huyu.
Eh?
Huyu ni mama yako.
Ni shemeji yangu mimi huyu. Na hii ndio maana sasa ya kutambulishana. Nimemleta awajue ili awajue na ndugu zake, mama zake awajue, kwa sababu vijana hawa bwana, au unasemaje?
Vijana hawa.
Lakini naona kama tunalingana umri.
Sasa masuala ya kulingana umri hayo achana nayo.
Tahondi mume wangu, nina shida nawe mara moja.
Kaka. Kaka. Hayo.
Za saizi.
Safi kama baba.
Kwema, shikamoo.
Maba. Safari ya wapi huko?
Ah, nasangalai tu hapo kijiweni mara moja hapo.
Oh, mimi mwenyewe nimetoka zangu gengeni hapa, nataka nikafanye maandalizi.
Ah, nasikia mmepata mgeni.
Mgeni? Mgeni gani?
Si yule mtoto wa mwizi yule Zulma. Anti wewe uko mji gani bwana? Mimi namzungumzia nani, mzee Mashauri. Si mtoto wake Okana kaja hapa. Alafu yule mtoto kafika pale kwa ba mdogo. Yaani mimi nimemind kinoma yani. Anakaje na yule mtoto pale anakuja tu alafu mtu katudhulumu. Au wao wameridhika sana kwamba sisi kudhulumiwa na yule baba yake, yeye karidhika, si ndio hivyo?
Hapana mwanangu. Hakuna mtu ambaye ameridhika na dhuluma. Sisi sote tunaumia kwa kitendo alichokifanya. Lakini haupaswi kuyaongea haya maneno kama haya. Isitoshe yule ni ndugu yako, ni mtoto wa baba yako.
Ah, sawa nini sasa? Wewe unamtetea kwa sababu yule ni mtoto wa kaka yako, au sio? Alichokifanya wewe unaona kama kizuri. Na maana nyinyi mmeridhika sana kudhulumiwa. Yaani mimi ananiacha mimi naishi maisha magumu. Alafu mtoto wake anasangalai tu vizuri tu maisha poa nini? Anatuchukulia poa, au sio? Mimi mtu wa kwenda kugongea gongea. Sasa mimi yule mtoto yule mimi nazaa naye. Yaani naanza na mtoto wake. Nitahakikisha namfilisi na yeye vile vile.
Sawa.
Nimemaliza hapo anti.
Hajra na Mbwela wameapa uhai wa Okana kuuchukua, wako tayari udugu kukata, isiwepo tena ta familia. Kosa si yangu, ya baba yangu.
Vipi mrembo, mbona umenihug umeniwao? Kwani unanijua?
Samahani, sikutarajia kufanya hivyo, lakini yule kaka aliyepita hapa ni mwizi. Yaani sasa hivi angekuingiza mjini, dakika 2 tu angekuacha kwenye mataa.
Yule chalija aliyopita hivi ni mwizi yule?
Eh, ni mwizi. Mbona kila mtu anamjua? Ni mwizi.
Oh my God. Hata akafananii kabisa. Lakini unaonekana una roho nzuri sana. Asante.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Pamela.
Oh, Pamela. Sawa, mimi naitwa Luatani Okana TZ Superstar from Nairobi.
Oh, kumbe wewe ni star?
Yeah, mimi ni star.
Wow, karibu sana.
Ila nimekuja hapa mjini kwenu Na kama siku ya kwanza leo nimeingia hapa. Nafikiri unaweza kuwa mwenyeji wangu sasa.
Sawa.
Unatumia simu? Unaonaje ukanipa namba yako?
Sawa, hamna shida. Hii hapa.
Asante sana. Pamela. Basi tuonana muda mwingine.
Sawa, bye.
Bye. Kweli.
Haya, bye.
Dingi, tulia kwanza. Na taarifa nimezisikia kwa masikio yangu yote mawili. Ba mdogo Mbwela na Anti Ajila wanataka kumuua kazini yangu. Chanzo ni wewe.
Chanzo ni mimi.
Mimi hainihusu, lakini wewe ndo tatizo, wanataka wamuue mwezio.
Wewe umewasikia wakiwa wapi?
Nimewasikia wako hapo kwenye lile gofu la pale.
Mimi nishakuchoka wewe mwanaume. Kila siku niambie mimi ndo nina matatizo. Ina maana wanawake ndo tunakuwaga na matatizo duniani hapa ya kuzaa au hata wewe mwenyewe unaweza ukawa mgumba, sio mimi tu. Upo baba. Kwa nini nikikwambia twende hospitali unagoma? Tumia dawa za mitishamba utaki. Kwa ajili gani utaki?
Ah, nimefahamu kumbe wewe ndo kiburi kiburi sana. Yaani wewe mishakula vishoa vyangu humu na kupiga shoa mwenyewe mpaka unapiga kelele sometimes unaomba maji baridi alafu unataka kunisingizia mimi ndo mgonjwa. Wakati matatizo ndo ya kwako.
Ndio. Kwa hiyo hiyo mishenyento unaonipa ndo kutia mimba? Kushenyenta unaweza ukashenyenta na mimba unaweza usinipe. Umenielewa wewe mwanaume? Mimi ndo nishakwambia na mimi mwenyewe nimechoka vile vile na mimi mwenyewe natamani kuitwa mama. Umenielewa? Sio kama wewe umekaa tu humu kutwa unapuliza tu. Umenisikia wewe?
Ah. Kumbe wewe ndo kiburi kiburi sana, maana yake wewe umekopo kama punda ung'ombe bila kupigwa uende. Yaani ushazoea kupigwa au sio? Oya wewe. Ujue utakuja kunipa kesi ujue katika mazingira fulani masepelepete fulani, mimi sioni hasara kutoka hapa kurudi tena jela, kawaida tu kwa wapumbavu kama nyie.
Sasa unatakiwa utembee kiswaga kidogo, unaona? Unashika hivi.
Hivi.
Yeah, alafu kama hutaki, hii inaitwa Black American style.
Black American style.
Yeah. Sasa unajua huko mimi pia nilikuwa naimba. Mimi swaga zangu si mademu, mandinga. My father owned a ndinga.
We.
Alafu sasa nilikuwa naimba, yani naimba kweli kweli. Hebu sikia.
Usiniambie basi imba kidogo nipe radha mie mwenzio.
Sawa, wewe sema star wa mchongo.
Haina noma, star wa mchongo. Nipe.
Let's go. Star wa mchongo.
Star wa mchongo.
Star wa mchongo.
Star wa mchongo.
Yo, nikatiza kitaa, mademu wananita, nisipoitika basi wanasita, yani mpaka we.
Sikiliza hiyo sasa. Chukua hiyo. Star wa mchongo.
Star wa mchongo.
Basi nipe era.
Basi nipe hela hata 5,000.
Hata 5,000. Au una era?
Mbona swala la hela kama uko serious binamu?
Si? Ndio mimi nipo serious star. Nigaie hiyo 5,000 mshikaji wangu vipi sasa?
Sawa, mimi ninazo hela. Tuzetu kwa Mangi kwanza. Tuzetu kwa Mangi kwanza. Twende kwa Mangi.
Huyo tena kaanza. Samahani kidogo, sema.
Habari yako Mazonge?
Nzuri, sema shida yako.
Kaka, habari yako? Vipi, ni mgeni?
Mgeni vipi kwa unamtaka au?
Ah. Basi nisizunguke sana Mazonge. Mimi nadhani naelewa kila kitu kwamba mimi nakupenda. Moyo wangu nafikia mahali unavuja damu kwa sababu yako mama. Kuna muda hadi mimi Mazonge nashindwa kufanya ibada kwa moyo mmoja kwa sababu yako mama. Uko moyoni hamna nafasi sehemu nyingine ya kuhifadhi hata kitu chochote mama. Naomba unipe nafasi basi.
Kama moyo wako unavuja damu mimi nikusaidie nini? Yaani hata ukivuja hadi sehemu za siri hizo damu miezi ni uso upo. Uvuje hadi masikioni na kuangalia tu hapo.
Mazonge, shida ni nini? Yaani mimi ndo wale ambao tuliosadikika kwamba tutakuja kwenye vitabu vitakatifu ndo mimi. Na mimi ndo yule mume bora ambao kila siku naomba kwa Mungu. Ukiwa mume bora ndo mimi mama hapa.
Alokuambia mimi nataka mume bora nani? Ulishakuona nimeenda kanisani au msikitini kumwomba Mungu naomba nisaidie mume bora mimi au?
Mimi namuomba Mungu kila siku nipate mume mwenye hela. Mwangalie kama huyu mwenzio katoka huko Amerika, anawaka na nakshi nakshi, eh? Ningempata kidogo at least kama huyu kazini yangu. Je, ningekuwa na mpenzi wangu usingeniharibia hapa leo baba yangu? Tena ningekufundisha adabu, ningekufunda kama kwani hujafundwa. Hey.
Sio kwamba kuniona niko hivyo kadhani labda ndo sitakuwa na hela. Hela sawa sina sasa hivi, ila na mpango wa kuzipata. Tofauti kuna wengine wanakuwa hawana hela na hawana mpango kabisa wa kuzipata. Ila mimi na mpango. Mjomba wangu juzi alinipigia simu akaniambia anataka nitumie hela nianzishe genge la kuuza uyoga pale juu. Kwa hiyo tutakuwa na hela Mazonge. Mimi nitapendeza, nitawakawaka.
We baba we. Unajua hii bei ya nguo au unajua hizi nguo kanunua nani? Kanunua mwanaume mwenzio. Kwa tafuta hela uje kununua afu uzishike, upo? Kaa mbali na mimi.
Mazonge umekuwa mkali vikani kumbatia nitasifuma mama.
Wewe nitakutia mwizi siku nyingine.
Naomba nione huruma mtoto wa mwanamke mwenzio mama. Mazonge.
Koma.
Kaka samani. Nampenda Mazonge kaka. Fadhali una moyo wa huruma.
Wewe ni Mswahili au ni Mchina? Mbona kama unaongea Kiswahili alafu unaonekana sura ya Kichina?
Mimi ni Mchina, sema niko Bongo muda mrefu.
Ah. Sasa sikiliza. Sio hata nianze na kipi. Cha kwanza, siku hizi watu wanataka vitu viwili, swaga ama pesa. Sasa wewe vyote huna. Tafuta nguo nzuri nzuri kwanza, upendeze, alafu nitafute. Sawa?
Unasema kweli?
Pendeza, ma bling bling, alafu nitafute. Sawa?
Sawa. Tani azima hii.
Ah.
Naomba hela.
Kazi ni vipi?
Amechukua simu yangu yule jamaa. Ah, Mungu wangu jamani. Ah, shit. What the fuck? To nini sasa? Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kuja huku. Nilijua haya. Ah.
Wewe vipi tena?
Mungu kanipiga.
Amekupiga? Kisa ni nini? Haiwezi kuwa kweli. Yaani hukumfanya chochote na akupige. Lazima kutoka na kitu hapo.
Mimi sijamfanya kitu.
Sasa sijui nakusaidiaje sasa hivi. Yaani yuko nyumbani?
Yeah.
Lazima kutoka na kitu hapo. Sasa hem, twende. Bwana vipi?
Fresh.
Sawa. Sasa kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa naomba uniambie ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia hatua kumpiga mdogo wako kiasi hiki?
Kwa hiyo unaniuliza au unanifokea? Labda nikuulize na wewe.
Nimekuja kukuuliza, nimekuja kwa amani sana. Kwa hiyo ningependa unijibu kwa amani kama ninavyotaka mimi. Kwamba imekuwaje mpaka imefikia hatua kumpiga mtoto wa kike kiasi hiki?
Ah.
Sikutegemea mwanaume uliyekamilika kuchukua jukumu la kumpiga mwanamke.
Sasa kama anazingua katika masepelepente mazingira fulani nisimkili. Mimi nambomoa tu, baridi tu. Na ndio maana nikambomoa.
Sikiliza nikwambie bwana. Huyu binti alikuwa anakula milioni 3 yote. Sawa? Na mahitaji yake yote muhimu alikuwa anayapata. Sasa kumwoa kwako isiwe sababu ya wewe kumfanya ngoma hapa ndani. Unaelewa? Kwa hiyo kama kuna vitu anakosea, ni heri ukamwelekeza. Akishindwa kuelewa, mrudishe nyumbani, hajaua.
Sasa kama anazingua katika masepelepente mazingira fulani nisimkili. Mimi nambomoa tu, baridi tu. Na ndio maana nikambomoa.
Sasa hiyo sio solution. Unaelewa? Huyu binti ulikuja nyumbani ukamuoa, ukamkunjia goti mwenyewe. Kwa kupenda mwenyewe, hukulazimisha na mtu. Sawa? Kwa hiyo kama anashindwa kukuzalia, utakuwa utafute njia madhubuti ya kuweza kufix matatizo kama hayo. Kuna vituo vya afya vimewekwa kwa ajili hiyo.
Hataki.
Umeona? Ina maana wewe mwenyewe ndio mkosaji. Ilibidi umchukue mwanamke wako muende katika vituo vya afya kwenda kuangalia shida ni kitu gani, lakini sio kuchukua jukumu la kumpiga mtoto. Sawa?
Huyu alikuwa anakula milioni 3 chakwambia. Haupasi kunyanyua mkono wako kumpiga huyu.
Wewe mbona kama chopa Tanga mazungumzo yako kwanza inakuaje masala fulani? Asa masuala tena tuanze kwa waganga, kwa madaktari, wapi na wapi masuala ya ushirikina. Mimi vishoya tu, nakwambia ukweli. Mimi kila vishoya fresh, anisogelei mchawi wala daktari. Siumi malaria wala sijui UTI, baridi vyote. Sasa unataka kuanza kuniambia hospitali nafuata nini?
Nisikilize bwana. Unatakiwa kutumia akili. Sawa? Mimi nimemleta huyu kama mkeo. Ukumpa talaka huyu. Kwa hiyo kaa naye chini, muangalie namna gani mnaweza mkafiksi. Nyinyi sio wa kufikia hatua hii kuanza kupigana pigana kudhalilishana mbele za watu bwana. Angalia namna ya kufix matatizo. Wewe ni mwanaume. Sawa? Niliamini kabisa kwamba nakuozesha wewe utakuwa unaweza kumlinda mwanamke, lakini wewe ndio wa kwanza kuvunja amani yake. Kwa nini lakini sasa?
Sikiliza mwamu. Wewe unatumia akili ila mimi natumia bange. Yaani baridi akizingua nakata nafunua. Sikiliza, kama mazingira fulani fresh ndani kachukue sufuria upike ugali tule, maisha yaendelee. Tutafute watoto. Kama unaona nini, chukua na kakako, baridi tu, msela naishi, msela ishi na nyau wala na ngedere, msela naishi vyovyote vile.
Mama, kaa na mumeo, malizeni shida iliyokuwepo. Sawa? Sitegemei tena kuona shida kama inatokea katika maisha yenu. Umempenda mwenyewe, ishi naye. Mimi naenda bwana.
Baridi, wewe sangalaki manailoni. Kwa hiyo unaona umeenda kunichukulia bunduki, si ndio?
Wewe kazi ni vipi babu, mbona unakuwa laini laini kama mwanamke unazingua sasa?
Sasa nimeregea vipi? Pale mimi nilitaka kumkimbiza lakini akatoka mabio. Sasa mimi naanzaje kumkimbiza? Nawezaje mimi kumkimbiza?
Mimi sijapata simu mshikaji wangu, unasema kabisa.
Nawezaje mimi kumkimbiza? Kwa hiyo hujaipata?
Endelea kusema hivyo hivyo, simu mimi nishaikosa, hakuna cha kufanya hapa.
Sasa ndo vipi hivyo? Ndo nini sasa? Ndo nini? Mimi ndo maana sitaki kuja humu mitaa yenu huku. Na nilimwambia ako asilete huku, asilete huku. Mimi sitaki kukaa huku.
Ulitumwa uje bwana wewe, unamlaumu nani hapa? Tujichenge nyumbani, hakuna cha kufanya.
Bei, hivi ninavyovisikia kuhusu ndugu zako ni kweli?
Vitu gani ambavyo wewe unavisikia?
Ni kweli wewe unataka kumuua ndugu yako?
Wewe amekupa nani hizo taarifa?
Kuhusu nimejuaje, nimefahamu vipi au nimepata wapi, hivyo havina umuhimu kwako kwa sasa. Nataka unijibu tu. Kweli unataka kumuua ndugu yako?
Ndiyo kweli. Vipi? Unataka kunipeleka polisi kwa kesi ya mauaji au?
Hivi kwa nini usielewane na kukaa chini na ndugu zako? Ile ni familia yako, mnatakiwa muwe sawa na sio kuwa na tofauti tofauti kati yenu. Leo kesho umepata matatizo, wao ndo wakukusaidia wewe.
Nimekuthamini sana, na hii yote kwa sababu nakupenda sana, na ndio maana nimeamua kukuchukua kuishi na wewe hapa, kwenye dhiki, kwenye shida, kwenye raha. Lakini kitu kimoja tu ambacho wewe hutakiwi kukifanya, hutakiwi kabisa kuingilia maisha ya familia yangu. Yaani chochote unachokiona katika familia yangu kwa sasa hutakiwi kuingilia, kwa sababu wewe sio mke wangu, sijakuoa. Hapa tumehifadhiana tu, tumestiriana mimi na wewe. Huenda labda kidogo nitakapokuja kukuoa unaweza ukawa na nguvu kidogo. Alafu huwezi jua mimi kiasi gani naumia, kwa nini naamua kutaka kufanya hivyo. Kwa achana nalo hili jambo.
Nina umuhimu wa kukuuliza juu ya familia yako. Tunalala shuka moja, tunaamka pamoja. Ukiumwa najua, ukiwa mzima najua. Yaani mimi ni zaidi ya mwanamke kwako, ni kama mke. Lazima nijue hivyo.
Kwa nini nimekataa kama silali na wewe? Kwa nini nimekataa kama mimi na wewe tumetoka mbali? Nimekataa yoyote? Sijakataa. Lakini nimekwambia achana na familia yangu. Achana na familia yangu. Alafu achana na familia yangu.
Usije ukajaribu kuingilia, kwa sababu nitakuja nitakuchanganya na wewe. Utasababisha nihamishe chuki kule nikuletee kwako. Tena iwe mwanzo iwe mwisho leo. Sihitaji tena ushauri wako. Mimi ndo mwanaume humu. Na mimi kila ninachokifanya najua nafanya hichi kizuri hichi kibaya. Wewe halikuhusu hata moja. Nikiua nimeua mimi mdogo wangu. Nikienda jela nimeenda mimi jela, sio wewe. Epi, utaniona mbaya. Nadhani unanijua vizuri.
Yaani kwa sasa hivi sijali chochote.
Nimemaliza.
Kwa hiyo ndio hivyo shughuli yangu. Mimi nishachoka kupigwa na yule mwanaume. Yaani kila siku nikipigwa na swala ni moja tu. Na mimi nishaenda zahanati zaidi ya mara 3. Mpaka huko nimekutana na madokta wakubwa. Wananiambia mimi sina shida. Ila nikimwambia mume wangu anafanya kazi ya kunipiga kila siku. Yaani mpaka nimechoka kwa kweli.
Mimi ninachokushauri shoga yangu, ili jambo usilichukulia hasira. Nenda nalo taratibu. Yule si ana ndugu zake? Nenda kwao, kawashirikisha ndugu zake. Nenda shoga yangu, kwa sababu ukinyamaza kimya yanakurudia kama hivyo, unaonekana wewe kuzaa uzai, kumbe tatizo nalo yeye. Nenda.
Yaani hapo Queen ndo nitakie mema kabisa. Akisikia nimetoa mguu wangu nyumbani nimeenda kwao, atanipiga mpaka aniue. Maana hataki kabisa majambo yake kumshirikisha mtu mwingine.
Asa unaogopa nini shoga yangu? Wewe nenda, jiamini shoga yangu. Unajua ukisema uzubae, mficha malazi kifo umuumbua shoga yangu.
Sawa shoga yangu, nimekuelewa. Acha nikafanyie kazi maamuzi yako.
Sawa udugu wangu.
Sasa hapo ndo wapi?
Oya wewe tulia, acha mapepe. Kaa kwa kutulia. Oya Mwashinge. Oya Mwashinge babu.
Huyu nani umeleta huyu?
Huyu ndugu yangu mshikaji wangu. Sema tulikuwa pale dukani kwa Mangi tunachukua bidhaa, sema ndio hivyo kuna mchizi katokea kamtia bao kachukua simu. Yaani kachukua simu kiboya, yani hata sielewi mwenyewe. Kwa hiyo nataka support mwanangu, sio hata nampataje, afu simu nimemkimbiza nimekosa. Simama mtoto mwenyewe mlaini laini huyu. Yaani hata kujitetea kashindwa hapo alipo, si unamuona? Katoka huko.
Sikiliza bwana binamu. Kwanza mimi sio mlaini. Brother, mimi sio mlaini hata kidogo. Mimi ni mtu ngangari. Lakini yule jamaa alikuja akaikopoa sha. Yaani ile fast sasa nikashindwa kumkimbiza. Lakini kama ningempata, ningempasua sana.
Ah, huyu anaitwa Kishandu. Karibu town. Welcome Tanzania, welcome Dar es Salaam. Sikia sasa, mimi nakusaidia hapo. Sema mwenyewe ujisaidie.
Ndio nijisaidie vipi sasa?
Chai 12 hapo tufanye kazi sasa.
Ah, mwanangu acha mizinguo babu.
Ngoja.
12?
Oya 10 10 mbili, yani 20,000. Sema mwanangu acha kuzingua mwanangu, hiyo kubwa. Punguza kidogo hapo. Wewe familia unajua.
Hayo mapepe unajua naleta. Afu hizi kazi zenyewe unaelewa. Tushafanya kazi nyingi, hii sio ya kwanza ujue. Zingatieni hilo niliwapangilia sasa. Oa, mdogo. Zingatia hilo sasa mimi nifanye kazi. Mule kuna mambo yako ya muhimu mule. Mimi chapo kwa nafanya kazi hiyo fresh.
Sasa sikiliza brother. Hebu tusaidie kuipata hiyo simu. Ikishapatikana mimi nitakugea hela kwa sababu mimi pesa ninazo, ila hapa sina. Lakini pesa ninazo.
Wajambia upepo huyo.
Support mimi si mwanangu sana, huyu ndugu yangu mimi, yani ndugu yangu damu, sema ndio hivyo ameleta mawenge.
Sikilize. Mimi wewe mshikaji wangu mimi siwezi kukutupa, au sio?
Ndio hivyo bana.
Sema sikia, mimi na shida na hizo 12. Nyie kazingatieni hapo afu mkipata ile fresh njooni hapa mimi.
Kona ni kazi ya mwanangu.
Mke wangu, kwa nini unalia? Kuna tatizo gani?
Alikuja shemeji Mbwela na wenzake, kafika namuuliza Okana yuko wapi? Mimi nikamwambia sijui alipoelekea, sijui akadhani namficha Okana yupo ndani, akaanza kunipiga.
Mimi Mbwela ananitafuta nini mimi? Nimemkosea nini? Yaani kunifuatilia mimi tu haitoshi, mpaka anaamua kuja kupiga na mke wangu.
Ba mdogo, kwani huyu Mbwela ni nani hasa? Na kwa nini ananitafuta mimi?
Mbwela ni baba yako mdogo. Kuhusu kukutafuta sijui ni kwa nini anakutafuta.
Au amesikia kwamba huko nilikotoka mimi nilikuwa ni star labda na hamu ya kuniona au?
Sina uhakika.
Basi nipeleke kwake au nifahamishe niende.
Tukipata muda nitakupeleka hasira zangu zitakapopungua, maana naamini tukifika huko tunaweza tukafanya chochote.
Humu ndani familia tu haielewani kisamali, ndugu wote wamechachama tafarani. Pesa pesa oh, utatuua wewe, utatuua wewe eh.
Vipi rafiki yangu, mbona tumesimama?
Eh, tumesimama tumefika.
Ah, tumeshafika. Sawa, mwite basi.
Namhitaji eti makoto. Dada. Dada. Maji. Sasa maji kataa hivi.
Yes. Poa, haina noma.
Umepata nini hapa?
Ah, nikuja kukusalimia.
Wewe umepajuaje hapa?
Amenileta rafiki yangu.
Rafiki huu
Nikuja naye hapa. Anaitwa Kifimbo.
Kifimbo mimi ni mdogo wangu.
Ah. Aisee, nimepata shemegi mzuri sana. Sana.
Jiangalie wewe. Shemeji kwa nani?
Ah. Limenitoka tu. Limenitoka.
Haya, kimekuleta nini hapa?
Ah, nimekuja kukusalimia. Alafu pia nilisahau kukuambia jina langu. Mimi naitwa Okana TZ.
Haya, nashukuru kufahamu. Haya, si ushaniona? Niko na amani kabisa, nimejaa tele. Haya, fanya uende.
Sawa. Lakini vipi kuhusu mimi? Unajua hujaniambia kitu chochote. Nimekaa tu nakusubiri muda wote.
Yaani kuhusu wewe nini sielewi. Lakini ingia hata akilini.
Sawa. Lakini nikwambie kwamba mimi ni star huko ambapo natoka. Na nikikuchukua wewe tukaondoka wote nyumbani, I swear utakuwa bonge moja ya superstar. Yaani watu wa Dar es Salaam nzima hiyo watakutafuta wewe. Naomba basi utumie hii fursa.
Hivi nilibandika mabango nataka kuwa star.
Ah, hapana.
Ila kawapatie nafasi watu wengine, kwa nakuomba uondoke sasa hivi.
Sawa. Naomba uniage basi.
Na hesabu hadi 3. Sitaki kukuona hapa, ondoka.
Sawa, nitaondoka.
Star, star wa mchongo.
Kweli?
Star wa mchongo.
Wewe basi. Oya Mramu. Mambo vipi?
Umenitaja kwanza mlamu.
Wewe ni mramu wangu bwana. Wewe si unamtaka mdogo wangu Mazonge?
Bwana namtaka Mazonge bwana.
Sasa wewe unakuwa mramu wangu.
Kweli bwana. Vipi yupo lakini Mazonge?
Yupo, ataenda wapi tena?
Na bwana leo nimemuota bwana.
Tena.
Bwana sio kulala peke yetu hivi changamoto. Nimemuota bwana.
Haina shida. Sasa kuna kitu nataka unisaidie mwanangu, kwa sababu wewe si kontawa hapa.
Mimi hapa niko Ntawa, hamna sehemu nisiyofahamika. Pale juu kuna kisima, wanafika na penyewe. Vipi shida ni nini ndugu yangu?
Sawa, kuna jamaa mmoja anaitwa Mbwela. Huyu jamaa bana ananitafuta mimi. Na kila sehemu ambayo atakayopita akinikosa anawaachia kipigo. Sasa nimejaribu kuchekecha, nikasema huyu jamaa mbona kama na. Sasa nikaona nikutafute wewe kontao nikutanishe naye Mbwela. Nataka nikutane naye mimi mwenyewe.
Sasa hiyo mbona kama balaa. Kama sehemu akiulizia akikukosa anawaachia kipigo. Je, wewe akikuona si atakuua kabisa?
Nisikilize mchini. Yaani mimi unavyoniona hapa ni box moja tu. Sio ni kwa sababu mimi niko hivi nimetoka huko kwetu star. Mimi nimekaza pia nikiamua kumwashia mtu moto.
Unapiga kweli?
Huo moto mwingine, afu wewe si upo jeshi langu?
Mwenyewe kontawa hapa. Kama tukiamua kulipua tunalipua kweli yani.
Mchina.
Na?
He? Pamela.
Okana.
Yaani ina maana nyinyi mnajuana?
Huyu kuna kipengele alinisaidiaga huyu.
Bwana mimi ni dada yangu.
Sister yako?
Huyu ni dada yangu kabisa.
Basi jambo limeisha.
Mimi nadhani wewe ukashindwa kunisaidia bwana.
Sasa hapo Mazonge ndo umempata sasa.
Eti kama alikusaidia basi na wewe haina haja, yani lazima unisaidie, mimi najua hivyo.
Hapo sasa uramu umekuwa sasa. We mramu wangu.
Bwana.
Kama amelala, nahisi haina haja ya kumsumbua. Muache tu, nitakuja kumuona siku nyingine.
Sawa. Karibu sana.
Nikipata nafasi nitakuja. Kamanda. Umeshajiandaa?
Mimi niko fresh kabisa hapa, ninaweza kupambana.
Sawa basi.
Sasa dada, si acha twende kidogo kwenye mihangaiko hii.
Sawa kaka.
Kwa baadaye kidogo. Sawa sawa. Sawa.
Naona nini? Mapozi mengi mengi.
Sema kidogo tumejua ni mbali mbali kidogo.
Ila washajua kwamba star kuna star hapa mtaani amekuja.
Dada, kuna dada samani bwana. Jamani samani.
Bila samani.
Kuna mtu mmoja tunamuulizia anaitwa Mbwela, sijui mmemuona hapa.
Nisimfahamu.
Wewe umjui yule mkaka fulani hivi ana kofia kofia, umjui kabisa? Labda mfuate kwake.
Aise, yani basi sawa. Samani dada, naomba namba yako ili tukimpata Mbwela atakwambia uje umuone. Sababu kasema hamjui Mbwela, sasa nitaka tukishamuona ili nimwambie aje.
Ya we bwana we.
We kijana samani njoo.
Vitu vyangu jamani, begi yangu jamani, pochi yangu, pochi yangu
Dada yako. Yaani inaona itakuwa na mwisho wa mwezi ulikuwa umeshafika au umeshachomoa hela eh?
jamani, ameniibia pochi yangu, kuna simu yangu, wifi yangu,
Yaani ni
pochi yangu jamani, pochi yangu.
ina maana ana view status jamaa leo kachukua na simu yake.
Mchina, hebu naomba turudi nyumbani bora.
Turudi nyumbani vipi tena kati kwa Mbwela tumeshakaribia hapa?
Mimi masuala haya ya vurugu vurugu siyawezi Mchina. Tafadhali nakuomba turudi nyumbani.
Okana, naelewa wewe ni star, Lakini sasa tumeshakaribia hapa kwa Mbwela. Huyu dada tuachane naye, kaibiwa kivyake.
No.
Sisi tuko sasa, kama unaogopa hivi tu hizi, je, Mbwela ukimwona itakuwaje?
No, no. Mimi star, nalinda brand yangu. Masuala ya kukimbizana kimbizana haya mimi hapana.
Tumepanga kabisa tunaenda kulipua. Sasa imekuwa hivi, tutalipua kweli ndugu yangu?
Tondoke.
Bora hata nimekuona hapa hapa. Afadhali hata nimekuona. Nilikuwa nakuja huko huko kwenu. Kwanza Okana yuko wapi?
Okana yupo nyumbani.
Naomba urudi sasa hivi ukamwambia aondoke. Mwambie aondoke. Babako mkubwa Kilaumba, Hajira pamoja na Mbwela wamechachamaa, wanakuja huko sasa hivi. Naomba urudi ukamwambia aondoke.
Achana nalo, nalimaliza hilo.
Alokutuma ule chakula katika ile bakuli ni nani? Alafu nikuulize, naomba ujibu Kifimbo.
Afu nyie ndugu yangu kula msinizoee. Mimi kwa chakula nimekula saa ngapi? Au mnapenda kunizoea nikapiga dada akirudi na mimi mkorofi, ndio?
Wewe muongo, kesho kuna chakula. Hata juzi nimerudi nyumbani nimeota chakula mnani kala, kuna jini ndani hapo.
Kama ningekuwa chakula singesema.
Kifimbo sikia. Usizeni twakuogopa. Alafu senyewe tukuogopi, twakuheshimu tu. Umenisikia wewe? Kwa hiyo tukosema ndani chakula kala sister, si ndio? Kwanza sister hapa kaondoka tokea asubuhi. Alafu tabia zako twazijua. Wewe ukienda kula wewe, akili kama vile inakucharuka. Alafu wewe kama una akili wewe.
Ai.
Alafu wewe chakula si chakula nini? Chakula nini? Chakula nini? Maua vipi?
Sasa mbona mnampiga kaka yenu tena? Amefanya nini kwani?
Sasa huyu kala chakula chote, tegemea sisi tule nini? Alafu tukimwambia sima chakula hajakula yeye.
Sawa, lakini ni brother yenu huyu bwana, eh? Alafu mimi ni rafiki yangu sana. Sasa sikilizeni, hiyo kesi mimi nainunua. Pesa hii hapa.
Sasa siku nyingine rudia tena alafu tukuonyeshe.
Msamehe. Sasa vipi, mbona unapigwa na watoto wa kike afu unanuna rafiki yangu? Eh?
Sina kusuni naye.
Ah, basi, haina shida. Unajua wewe ni rafiki yangu bana. Alafu sasa unasikia? Kama kawa jero lako ile hapa. Sasa nitie basi niongee naye.
Mungu kaza kufanya.
Sinaongea naye kidogo, naongea naye dakika moja tu afu mimi naondoka.
Kwa hiyo mimi nasema nini na unaongea nini? Nakwambia usinichanganye. Asikia zote nitakumwagishia wewe ujue.
Mimi na wewe washikaji bwana, hatuwezi kufika huko. Umeona bwana? Hebu gonga tano bwana. Sasa sikia, nakuongeza jero nyingine. Nishtulie basi dadako. Naongea naye kidogo tu.
Ah. Akumbe nakuongea kidogo.
Kidogo tu.
Kumbe shemeji bwana samani tulia ngoja. Dadangu eh.
Anti. Hivi wewe ni anti au wanda? Maana akili zako nahisi hakuna kabisa. Kichwa hicho boksi. Hivyo kumfanyia vile Okana amekosea nini mtoto wa watu? Mtoto katoka Kenya ana hela star, nyie mna wivu mnataka kumuua. Hivi nyie wazima wa akili kweli au milembe inawahusu? Nyie sio kuwafanyia mambo hayo.
Kwa hiyo wewe mtoto, hicho ndo kilichokufanya unisimamishe mimi. Niko na safari zangu na stress zangu na haraka zangu. Ujinga huo ndo umenisimamisha mimi uniambie, si ndio?
Kilichonisimamisha ndo hicho, wala sio kingine. Kuhusu Okana mnataka kumuua wauaji nyinyi mlokosa haya. Ha! Mashaitani nyie.
Kwa hiyo mtoto, umejikuta umekuwa unaweza kuwajibu ujinga hata watu waliokutawaza na kukulea wewe, si ndio? Yaani unajiona umeshakuwa na wewe katika mamlaka kusimama kuwa mama, yani unaweza ukani unamudu mtu yoyote unavyotaka wewe, yani unaweza we Mazonge wewe.
Yaani watu wazima kama wewe mnakaa mnamwandama mtoto mdogo kama yule.
We mtoto unajikuta nani labda? Unajikuta una heshima sana eh? Unajikuta wewe ndio unajua kuvunjia watu wazima heshima, si ndio eh? Naongea na wewe mabrichi pako mezuzwa.
Hey, tipako mezuzwa. Ndio hivyo kama ulivyosikia.
Hivi wewe unajikuta nani wewe mshenzi mkubwa wewe? Sasa naona hizo heshima ziko zinakupanda kichwani uje univunjie mimi Hajira. Mimi siwezi kuvunjiwa heshima na mtoto ambaye nilikutawaza, mtoto ambaye mimi naingia leba wewe na kuzaa. Kama ulimvunjia heshima mvunjie yule yule anatia mimba, sio mimi ninaenda leba kujifungua. Mshenzi mkubwa, mwana haramu wewe.
Kwa kama ona zako uchungu mimi nikusaidie nini? Yaani wewe hauna tofauti na shetani alolaanika mwenye miguu saba mwanaharamu wewe. Mimi nikusaidie nini mwana?
Ndugu wote wamechachama tafarani, pesa pesa, utatuua wewe, utatuua wewe eh.
Mshenzi mkubwa wewe, mwana haramu.
Wewe mzee wewe. Hivi wewe mzee una akili kweli wewe? Yaani ba mdogo nikajua hicho kipara kimejaa akili kumbe kimejaa funza. Kwani umefikiria nini mpaka mnataka kumuua kazeni yangu lakini? Yaani akili zako na kitambi umeunganisha umuue Okana na familia yako, sio? Mbona hamna haya nyie? Mnataka mfanyiwe nini au mlambo kisogo?
Kuzaa sio kupata. Yaani umechanganyikiwa na nini wewe mtoto? Unashindwa hata kunisalimia baba yako, unafika tu unanitukana. Unafika unanipandishia mimi. Kwa kukupenda kwangu nimefanya makosa eh? Unanitia aibu sana. Unanitia aibu sana. Na tena unanipa na kichefuchefu juu. Wewe sio kuniambia maneno ya hivyo.
Unajua kuvunjiwa heshima wewe? Nimevua nguo nje hapa kwako. Upoje kipara?
Yes, shut up! Nguruwe mmoja wewe.
Ha?
Unajua hapo unaongea na nani? Mimi ni baba yako. Unapaswa utambue unaongea na nani hapa. Sio kujiongelea ongelea tu. Sikiliza mwanangu. Mimi nakupenda sana, sana sana. Na kukupenda kwangu mimi isiwe sababu ya wewe kuja kunidharau. Nimeshakwambia hizi nywele hizi ndizo zinakupa wazimu. Ndizo zinakupa wazimu kabisa hizo.
Sasa hizi nywele na kazeni yangu zinahusiana nini wakati kazeni anataka kuuliwa na nywele zinahusiana vipi hapa? Nyinyi wauaji, achana na nywele. Tuongelee masuala ya mauaji ya Okana wewe na familia yako.
Hivi unajua babake na Okana amefanya mangapi? Kwa nini unataka kuingia vitu ambavyo vikuhusu mwanangu?
Ehe, hapo hapo. Sasa Okana anahusika vipi hapo? Si mumfuate huyo kaka yenu au mnamuogopa mpaka mnamfuatilia huyu mtoto mdogo? Kwani na heshima na adabu kwa watoto wenu wadogo jamani, mtupende.
Sitaki uingilie mambo ambayo hayakuhusu. Nakuomba sana. Usijifanye kama ni tomboy.
Lakini sio vizuri nyi wazee.
Nimeshamaliza.
Mnazingua sana.
Tomboy mkubwa wewe.
Haijalishi kwa mtu mbaya kama yeye. Akiamua jambo lake, ameamua. Na akiamua kukuua, ni ameamua. Wewe cha kufanya, fanya tu uende.
Inanuia vigumu sana. Mpaka sasa sijajua kosa langu nini. Kama ni ugomvi, ulikuwa ni wazee wetu, sio mimi.
Yeye haelewi hilo. Iwe ugomvi wa mjomba wako au wa wazee wako wa zamani. Yeye ameshaamua jambo lake. Hata mimi tu mwenyewe hanisikilizi. Itakuwa kwako wewe. Wewe cha kufanya uondoke. Mimi tu naishi naye hanielewi. Je, wewe?
Nilikuwa natamani kuondoka, lakini nahisi bora nibaki.
Kama umeamua hivyo ni sawa. Lakini jua ni mtu mbaya sana. Tena sana.
Na kama itatokea hata uondoa uhai wangu, itakuwa bora zaidi. Lakini siwezi kuendelea kuishi wakati huku kuna chuki kubwa dhidi yangu. Yeye ni sehemu ya familia yangu. Nataka nilimalize hili.
Sawa, yule ni mtu mbaya sana. Sidhani kama utawezana naye. Na akijua mimi na wewe tunawasiliana au tunakutana, hiyo itakuwa hatari tena kwako. Ngoja mimi niwahi Kabla hajakuta sipo nyumbani.
Tena ta familia. Kosa si yangu, ya baba yangu. Ah, nimekuja tu kuiona familia yangu.
Unatoka wapi saizi? Na ulimwaga nani ulivyoondoka?
Nimeona nisikusumbue, ila nilikuwa hapo kwa rafiki yangu kuangalia zile sare kama zimeshatoka.
Unatoka kwa rafiki yako. Yaani kirahisi rahisi tu. Yaani mwanaume ambaye unaishi naye anakuheshimu, anakuthamini, anakujali. Yaani unaondoka bila kumwaga kirahisi, unaambia natoka hapo kwa rafiki yangu. Au ndio ulienda kwenda kwenye umbea, au sio?
Umbea? Umbea gani? Mimi nimekwambia nimetoka kwa marafiki zangu kuangalia hizo sare nilizokuambia. Afu unasema nimetoka kwenye umbea. Unanitafutia sababu ya kuniacha? Maana siku hizi hata sikuelewi. Mara hivi mara hivi mara hivi, nakushauri kuhusu ndugu zako huelewi. Au ndo sababu yenyewe hiyo?
Nani alikwambia uende ukasambaze taarifa kwamba mimi nataka nimuoe Okana? Eh? Kwa nini umeenda nyumbani kwetu kwenda kuniharibia? Kwa nini umeenda kusambaza sambaza taarifa kwa ndugu zangu na jamaa zangu ili uonekane nani? Uonekane mwema, au sio? Au ndio unaenda kuforce ili upate ndoa haraka, si ndio hivyo?
Nimekwambia mimi nimetoka kwa marafiki zangu. Sijaenda huko.
Wewe acha kunibishia wewe, unabisha nini? Una vinasaba vyovyote katika familia yetu? Sasa kwa nini mang'anu mang'anu unaenda nyumbani kwetu unaenda kuongea maneno ya kipumbavu?
Naomba nisamehe. Ila sikufanya kwa ubaya.
Happy. Nadhani ulihitaji kujua upande wangu wa pili, si ndio hivyo? Hii pumzi yangu ambayo nilikuwa nashare na wewe kitanda kimoja, sio kama mimi mpumbavu mpaka kukubali kushare na wewe pumzi moja, kushare na wewe mwili. Lakini kwa nini hutaki kuichukua hiyo heshima? Kwa nini hutaki kuichukua heshima ambayo mimi nakupatia? Kwa nini hutaki kunielewa kile ambacho mimi ninachokiongea? Mimi naishi katika nyumba kama hii, napanga nyumba kama hii, hali ya kuwa babangu aliniachia mali, aliniachia urithi wa kila kitu. Eti mpumbavu mmoja tu anakuja kuharibu maisha yangu, na wewe unaenda kutetea mpumbavu wewe. Sasa nilitaka kumuua Okana, lakini umeenda kuharibu kila kitu. Sasa basi, ukitaka nikusamehe, jukumu la kumuua Okana liko pale pale, na wewe ndo utachukua hilo jukumu la kwenda kumuua Okana. Kinyume na hivyo, na kama utashindwa kufanya hivyo pia, basi wewe na Okana wote nitawaua.
Hajra na Mbwela wameapa uhai wa Okana kuuchukua, wako tayari udugu kukata, isiwepo tena ta familia. Kosa si yangu, ya baba yangu. Ah,
Ba mkubwa Taoni, unajua kabisa sitaki kuamini hichi ambacho kinaendelea. Hivi wewe ni wa kushirikiana na Mbwela mnataka mniue mimi? Kwa kosa gani labda? Kwa mambo ambayo ameyafanya baba yangu. Mimi yanihusu nini? Eh? Au mimi kosa langu ni kuzaliwa kwenye huu ukoo wenu?
Sikiliza. Mbona kunivunjia heshima mimi? Mbona kunivunjia adabu? Wewe ni mwanangu mimi. Kwa mimi naweza nikakuzuru wewe. Yaani mimi nikuzuru wewe mwanangu. Hivi ni nani anakupa vishawishi hivyo? Anakupa ujinga huo mdogo mdogo, anakupa hichi, anakupa hichi. Kwa nani? Alafu tena mimi nishikie na Mbwela huyu. Emfungua akili yako. Toa mawazo ya kijinga hayo mwanangu.
Yaani ba mkubwa, tangia nimefika Dar es Salaam, mtu pekee ambaye nilikuwa namheshimu na kumpenda ni wewe. Na wewe ni mtu pekee ambaye umefanya mimi niendelee kubaki hapa. Lakini nashindwa kuelewa umepatwa na nini? Yaani mnataka kuniua mimi? Kweli ba mkubwa? Nimewafanya nini mimi? Kosa langu ni nini kwenu?
Ninajua kila kitu, ninakupenda, nimekutoa huku, umekuja hapa. Lakini wewe bado unataka kunivunjia heshima yangu mimi. Mimi nimwambie Mbwela vya nini? Inanihusu nini kwa Mbwela?
Sikuwa na lengo hilo. Wala sikuja hapa ili nikuvunjie heshima. Lakini nataka nikuambie ukweli ambao upo. Na kingine, kama jambo lolote baya litanikuta, basi mjue mtawajibika.
ndugu wote wamechachama tafarani, pesa e pesa utatuua wewe, utatuua wewe eh.
Yaani mle mali zenu huko, mle bata zenu huko, mje kuniletea mimi kelele. Ujinga gani huo?
Sijui ana mapepe.
Mambo yake au sio? Nyinyi kuna kitu mtakuwa mmekipanga kibaya kwangu nyinyi. Na ndio maana baada ya kuniona mimi amejishuku amekimbia. Ila fresh dawa yake ipo jikoni.
Mimi na Mchina? Ah, hapana, hapana. Hatuna kitu chochote kati yetu hapa.
Sasa chuma ya majani. Chuma majani ambayo yanawezekana ka chuma majani mengi tu. Kata majani basi, mbona hivyo tunataka tuanze kuna nini? Yakunje vizuri ya majani. Sasa hayo majani atakao yale mpaka umalize. Nitaka usalama wako yani.
Sasa nawezaje kula majani? Mimi ni binadamu brother. Sio mbuzi wala ng'ombe. Nile majani tena?
Kwa hiyo unanibishia au sio?
Sasa bro, mimi hebu angalia kwanza. Mimi na wewe ni familia moja. Wewe ni kakaangu unajua. Alafu mi star na jina watu wananijua humu. Vitu kama hivi sio sawa bana. Hata ukitaka kuwa star nitakupa hata connection unajua.
Kwa hiyo mwanangu, star wako unataka kuniletea mimi au sio? Yaani hicho ndo kitu ambacho pia unaharibu sana yani. Yaani mimi unaniletea ustar. Wewe unajua nina machungu kiasi gani? Unajua mimi nimepoteza nini na nini kwa sababu ya maisha yako wewe na babako? Eh? Alafu leo eti unaniambia mimi star. Eh, star. Una ustar wewe? Kula hayo majani.
Humu ndani familia tu haielewani kisamali, ndugu wote wamechachama tafarani. Pesa e pesa oh, utatuua wewe, utatuua wewe eh.
Kama mnitaki ni bora tu mnirudishe nyumbani.
Kuna tatizo gani?
Mbwela amechukua na wenzake wauni wauni, wamenipiga mimi kama mbwa. Yaani wamenipiga mimi kama mwizi. Mimi kosa langu nini? Nimewafanya nini mimi? Kuzaliwa kwenye ukoo wenu? Kuwa mtoto wenu mimi ndo kosa? Kweli?
Lakini haya wanayoyafanya kina Mbwela mimi sihusiki. Na sijui kwa nini wanafanya hivyo. Mbona mimi na wewe tunaishi vizuri tu hapa?
Sio kweli.
Habari za hapa jamani?
Sio salama.
Huyu hapa anti. Anti, wewe ni mnafiki sana. Unajifanya kunichekelea lakini kumbe rohoni kwako kuna kitu kizito ambacho umekiweka juu yangu. Unanichukia. Huyu ndo anapanga vitu vyote. Yaani huyu shangazi ndo kila kitu. Kwa nini mnanifanya mimi niwachukie sasa? Kuwa mzuri kwenu mimi ni makosa? Mimi si ni kama mtoto wako tu. Wewe ni wa kutengeneza vitu na Mbwela ili mniue mimi. Kweli anti?
Kaka, mimi mbona sielewi hichi kinachoendelea hapa?
Hajira, uelewi nini? Unajifanya mwema sana, umejifisha ngozi ya kondoo, lakini moyoni mwako Hajira ni chui. Juzi kaka zako wamekuja hapa, umempiga mke wangu. Tumewakosea nini sisi? Huyu mtoto kawakosea nini?
Jamani, mimi Hajira Kapela niunge njama za kuja kumpiga mke wako kwa kosa gani? Maskini ya Mungu alilonifanyia ubinti wa watu, si usiki hata kidogo. Na kuhusu huyu mtoto Okana, mimi siwezi kumfanyia Okana jambo mbaya jamani. Hivi mimi kwa akili yangu unavyoniona naweza nikakaa na Mbwela kweli na kumshauri kuja kumfanyia tukio baya Okana?
Kweli Kapela?
Kwani mpumbavu na mchafu ni anakuwa amewekwa alama usoni? Anakuwa amewekwa alama?
Sasa kaka, hapo unanikosea. Mimi sijui chochote kinachoendelea. Mimi mtoto ni mtoto wa ndugu yangu, na kwa nini nimfanyie madhila kiasi hiyo? Lakini
Hayo maswali nikuulize wewe na ndugu zako mnaopanga mipango mibaya kwa sababu ya tamaa. Tamaa hizi zitawapeleka wapi? Si mtafute vya kwenu. Sikiliza nikwambie Ajira, ondoka nyumbani kwangu.
kwa unanifukuza, si ndio?
Hata mimi pia mnaweza mkawinda kuniua.
Swala linalotakiwa hapa lijulikane, tunavunja undugu au la? Kwa sababu huwezi ukanifukuza kwako kwa sababu ya Okana.
Ondoka Ajira, ondoka.
Sawa.
Wako tayari udugu kukata, isiwepo tena ta familia.
Gauni kaa umevaa parachuti.
Kosa si yangu, ya baba yangu. Ah.
Kaka, mambo yameshakuwa mazito. Huwezi kuamini. Okana anajua kila kitu, mchezo mzima tunaoucheza. Mtoto yule nimemkuta kwa Kapela ananikoromea mimi, kanijazia sura nusu nusu animeze. Na mbaya zaidi, Kapela anamsikiliza Okana kuliko mimi. Kapela anadai kwamba mimi na nyinyi tumekaa kikao, tumemshauri Mbwela aende akamfanyia vituko mke wa Kapela. Mimi kakaangu nahusika na hilo swala? Kapela na kunivunjia mimi heshima kiasi hicho? Kikweli kaka, Kapela kaniumiza. Kapela kanikwaza. Hivyo nimekuletea hizo taarifa ili ujue kama ni maji yameshamwagika, tukae chini tujadiliane ni kipi tunachokifanya, tutatue hili. Hayo ndo nilokutana nao siku ya leo, na ndo balaa langu hapo lilipoanzia leo.
Dadangu, wala hutaki kupaniki sana, wala kusema sana, kutumia nguvu. Kuna mnyama uliyemfuga hawezi kukuumiza kichwa. Nataka tudili na huyu Kapela. Huyu Kapela ndo akudili naye. Kapela huyu ni mtoto mdogo sana. Kumbuka dadangu, sisi ndo wakulungwa, sisi ndo wakubwa. Kwa nini utishike? Kwa nini udharaulike? Acha tudili na Kapela. Nataka Kapela ajue
Kaka, kwa nini unachukulia mambo kirahisi rahisi kiasi hicho? Shida sio Okana, shida Kapela ndo kalishikia bango hili. Kapela kanizalilisha mimi uani kule mchana kweupe. Kapela kunifukuza mimi kwake kaka. Kapela anamsaidia mambo mangapi? Kapela leo ananiambia Ajira toka kwangu, tena kanikaramishia kwa mimi mwanamke. Sema nilijikataa kaa swala kama silijui kakaangu. Mimi naye mtu
Kapela ni kiroboto tu, dawa yake ni mate. Huu ni moto wa gesi, hauzimiki kwa maji ya aina yoyote. Nafikiri wewe mwenyewe unanifahamu, unanijua kabisa mizimu ikipanda huwa nakuwa na wa design gani. Achana
sawa.
relax.
Humu ndani familia tu haielewani kisamali,